Hapa tuko shule, tuko na Tito amekuja kuingia shule. Tito, hebu ambie Wakenya hapa tuko wapi?
Yes. Hapa tuko Visa Oshwal Comprehensive School, ndio tuko kwenye shule.
Hii karatasi mnaona tunashika hapa, hii ni paybill ya kusupport Tito na school fees ya kuendelea na masomo yake. Tito, wasomee hizi details ziko hapa.
Yes. Account number, account name, sorry, Visa Oshwal Junior School. Name of the learner Jackson Tito. Admission number GS 26433. Paybill 247 247. Account number 0550 28 39 71 50 56 5. Bank and branch Equity Bank Westlands. Account name Visa Oshwal Junior School.
Okay, Tito, Nataka ushukuru watu wenye wametuorganizia ndio tufike mahali hapa.
Yes.
Hebu nataka uwaambie kitu na before uwaambie wataje majina.
Number one, Kenyans, I thank for you for what you did for me, for supporting me, and I want to do effort to continue supporting so that I get school fees. Yes, you Kenyans. Number two, PS Education, Bitok. Thank you for organizing so that I get inside the school. I will do effort, I will learn, then I will be a lawyer so I can help people. Number two, Senator Tabitha Mutinda. Thank you for what you did for me. God bless you and be blessed. Number three, Mwalimu, the teacher of Visa Oshwal Comprehensive School. Thank you for assisting me to get inside and I will do effort. Thank you for me to get inside. Okay.
Wakenya, umesikia kijana venye anasoma hiyo Kiingereza vizuri na alikuwa anasomea ushago Kitui. Just imagine angekuwa anasomea shule kama hii, what next? So huyu kijana akimaliza masomo hapa, mi najua ataenda university direct with A. Mheshimiwa, kwa kazi yako yenye umetufanyia kutoka jana, upande wa kwangu naweza sema ni asante, na pia kwa niaba ya Bazuu mwenye alifanya tukajua hii story. Hapa tuko pia na Ikomi TV, tuko na Habari Africa, na mimi hapa ni Wa Mitu Show mwene iloli ya Umbea. Tukimalizia, ambia Wakenya kitu.
Niwashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa utu, kwa kujitolea. Nishukuru nyinyi pia timu yenyu kiongozwa na Bazuu vile mmejitolea kushikilia familia ya Tito. Hii ni safari tumeanza, hatutamwachilia, tutatembea naye. Amenitafuta na nikawapokea jana, kakuwa natafuta shule. Ninashukuru mwalimu mkuu sana sana, Bwana David sana, nakushukuru sana. Vile tulizungumza na tukazungumza na PS Julius Bitok, PS wa Education kwa hiyo harakati, na wakaorganize ya kwamba mtoto apokelewe shule, ingawaje shule ina changamoto, haina nafasi, lakini wameona wamchukue Tito. Wa Kenya, nazidi kuwaomba mzidi kushikilia kijana. Nitachukua jukumu kama mzazi, niende pale kwa mama tufanye mazungumzo zaidi mpaka nipatie counseling, na Tito pia atapatiwa counseling ili aweze kustabilize akiwa hapa shule. Nimemletea pia vitabu vya kuanzia na tutashughulikia hizo vitu zingine, uniform, kila kitu na ile shopping inahitajika ndio aweze kureport na aweze kusettle. So Mungu awabariki sana sana sana, asante.
Thank you. Hapa tuko na BM Chair Lady. Niko correct?
Uko correct.
Hebu ambia Wakenya wa support Tito na school fees.
Wakenya wenzangu, nachukua fursa hii kuwaambia tafadhali, kwanza tunashukuru wenye wamemsaidia sana tena sana, na tusikose kuendelea kumsaidia. Mimi nikiwa kwa hii shule nitahakikisha ya kwamba pesa yote yenye imetumwa kwa Tito itaenda kwa Tito. Kama ingine itabakia itafuata sekondari, ingine kama mpaka university mtoto atapata pesa yake. Nikiwa hapa na mwalimu mkuu na board wenzangu wote, mnaweza mkakuwa na uhakikisho ya kwamba pesa yote yenye mtatuma itaenda kwa Tito ama kwa jamii yake. Nawashukuru sana kwa hii fursa na tuzidi kusaidiana kama Wakenya. Asanteni.
Mwalimu mkuu, ambia Wakenya kitu kuhusu Tito.
Thank you. I'll go to the other language of our side. I want to give assurance to the whole nation that we have received the boy.
We are going to be with him. We are going to nurture the talent, both academically and the co-curriculum activities. As a family, he's going to be part and parcel of Visa Oshwal Comprehensive School. We are delighted. We are going to take care of him. We are going to ensure that his dream is achieved. God bless him. Thank you. Good.
Na hapa tuko na kiongozi mmoja. Bazu, wacha kukaa hapo, kuja hapo useme neno lako la mwisho before tuende. Unajua wewe ndio tunatambua kwa hii story. Ambia Wakenya kitu only that na tumalizie.
Okay, Kenyans, asanteni sana. Pia najua si wale wanaonifuata, niko na watu wa Kenyans, niko na watu wa Tanzania, niko na watu wa Uganda, niko na watu wa Burundi na niko na marafiki zangu sana sana wamekuwa wakinipigia simu juu ya huyu kijana, ndugu zetu wa Kongo. Asanteni sana juu nyinyi kwa wingi sana mmekuwa mkifuatilia stori za huyu kijana. Asanteni sana nyinyi watu wa Kongo na nchi zile zingine. Paybill ndiyo hiyo mumepewa hapo.
Soma tena.
Soma nani kijana?
Some.
Okay. Okay, paybill ni okay, Visa Oshwal Junior School, Jackson Tito.
Anza hapa.
Okay, hii ni JS 2026433. Okay, paybill yake ni 24 72 47. Account number ni 05 50 28 3 9 71 56 5 Equity Bank. Na Mungu atawabariki sana. Tusapoti huyu kijana. Tumehakikishiwa kwamba chochote tutakachopewa kitaenda kwa huyu mtoto, na Mungu awabariki sana, itamsaidia mpaka secondary, hata university. Hata ukiwa na 100K utoe, amini mwalimu, hii shule bodi yake iko nzuri. Hata kama utatoa 1 million, hata kama utatoa 10 shillings, hata kama utatoa 1 bob, haitapotea, itasaidia huyu kijana, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa wale wote mlinisikia na mkaona video yangu na mkanisikia na mkanisupport. God bless you so much. Asante. Senator, asante. Asante sana kwa sababu jana venye nilikuja kwako ulikubali kunisikia. Mwalimu, the first time venye nilikuja hapa mwanzo au kuniweka hata kidogo pale nje, ulinipea kiti na nikaingia na ukatusikiliza. Asante sana mwalimu. God bless you so much. Asante.
Naomba
Okay.
Yes.
maneno yako.
Yangu ni kuhimiza vijana wadogo kama hawa, haswa wa umri huu wa miaka 14. Ukiangalia sana wengi wamepotea, wameingia kwa madawa, wameingia kwa mambo mengi, wakiwa na familia ambazo zina changamoto, kama ile tumeona changamoto ya familia ya Tito, unapata watoto wanafanya mambo mengi ambayo hayafai. Waige mfano mwema kupitia kwa maisha ya Tito, wawe na nidhamu, washirikiane tu na familia. Mtoto si nguo utaomba mtu na hauchagui mama mzazi. Nimemuhimiza Tito apende mama yake, apende wadogo wake, asibebe mazito kwa roho, awachilie yote. Nimemuhimiza pia Tito aende kanisani, ni Mkatoliki kama mimi, waingie kanisani, alegeze roho na focus, kwa sababu kila kitu kina wakati wake, na kama maisha yake yalikuwa yang'ae na yabadilike, awasamee wote. Sababu najua ana machungu, lakini nimemzungumzia na nihimize akuwe ambassador wa vijana wale wengine. Na ukiwa hapa shule, wengi wanapitia mambo mengi, chukua hiyo nafasi kwa moyo wako, wazungumzie tu, wa encourage. Watu wanapitia mambo mengi, wengine wanazo vitu nyumbani, lakini unapata hawana amani. Kwa hivyo kuwa sasa ambassador wa kuwapa moyo vile tumekuja na tukakupa moyo. Juu unaweza kuwa na kila kitu lakini hata ule moyo hauna ile strength. Wawe na utu vile tumeona kijana amekuwa nao, upendo wawe nao, na tuzidi kuoneshana ishara ya upendo kama jamii moja ya Wakenya. Asante.
Ukisoma ama ukisema kwamba
Yes.
uko na
Kabisa. Hata lengo la kwanza langu la kwanza lilikuwa kwenda nyumbani.
Isipokuwa wakati Bazuu na Tito walisema ya kwamba wanataka kuja kuniona kwa dharura jana kwa ofisi, na mambo ikawa hivyo, tukaanzia pale kwa ofisi. Sikujua nitakuwa hapa leo, yote ya Mwenyezi Mungu. Tuko hapa leo kwa sababu niliona kama mzazi tu focus kwanza na mambo ya shule ambayo ni priority sana. So after that nitakuwa pale nateremka. Lengo haswa ni kupata nafasi na kuzungumza na mama ya Tito, nizungumze na yeye kama mama, nizungumze na yeye kama mwanamke mwenzangu, tuongee mambo ya ndani ya zaidi sana. Ndio wakati hata Tito anafunga shule, ile mwalimu amehimiza na ile mwalimu amefunza, akirudi pale nyumbani mama azidi kuendeleza, isije akirudi nyumbani anazidi kupotea tena. Upate ile imeweza kuwa balance, mzazi afanye yake na mwalimu amefanya yake. Kwa hivyo nina jukumu lingine pale la kuweza at least kufanya mengi kama mama, kama mwanamke, kwa sababu sisi tunapitia mengi na saa zingine tunahitajiana. Na pia tujue wale watoto wengine wamebakia vile sasa wataweza kusonga kwa zile shule zingine na waweze kusettle. Lakini la muhimu sana lile nimebakisha kwa moyo wangu ni kuenda kukaa na mama ya Tito, bila kukaa na huyu mama, bila kuzungumza naye kwa undani sana sana sana. Na nitaomba wamama wenzangu ambao mnaweza kuja tushirikiane, tuzungumze na huyu mama mzazi tena sana, kwa sababu pia namshukuru yule mama. Ukiangalia tabia ya Tito sio tabia mbaya, mimi nampa tu kongole kama mama. Kwa hivyo ningepata hata wamama wengine tunaweza fanya mazungumzo tu ya kiwamama, hali ya kiwamama kwanza, sababu najua usaidizi unakuja, lakini yale mazungumzo ni ya muhimu sana. Hawa watoto ni wadogo, huyu mdogo ako na miezi 2 peke yake. Kwa hivyo bado nitakuwa nafunga ile safari.
Shukrani sana. Tukimalizia, kama kuna kitu
Mimi ni seneta mteule wa jimbo la Nairobi, nimeteuliwa na chama changu cha serikali. Nazidi kufanya kazi yangu kama seneta. Shule imeniambia mawili matatu, ile changamoto iko, tutasaidiana na tukiendelea pale. Wakenya wale tumeshirikiana nao wameniambia nisimame kiti cha Woman Rep Nairobi, ambapo ndio nitakuwa naendeleza ndoto yangu ili nione vile tutaweza kusaidiana na kusaidia wengine ambao hawajiwezi. Mungu awabariki sana.
So mheshimiwa, nikimalizia on my side I can say thank you for your time. Mungu akubariki, na si rahisi kupata kiongozi kama huyu, na hivi karibuni hatujaona kiongozi mwingine anafanya vitu zenye Tabitha anafanya. Sio ni kweli wa Kenya? So for that, thank you